Bana, kati ya yale ambayo aliweza kuyazungumza afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe katika mkutano na wanahabari masaa kadhaa ambayo yamekwisha kumalizika ni kuhusu viingilio ambavyo vitatumika katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns unaotarajiwa kupigwa ifikapo Machi 30 mwaka huu 2023. Sasa kati ya hivyo viingilio kimojawapo ni kiingilio cha mzunguko ambacho Ally Kamwe ameweza kuthibitisha ya kuwa mzunguko itakuwa bure katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hapa maswali yakawa ni mengi sana kwa baadhi ya wadau wa soka wakiuliza, hii ni mechi kubwa, inaendaje kwa Young Africans kuweka kiingilio bure wakati wangeweza kutumia nafasi hii pia kuweza kujitengenezea fedha kama klabu? Ally Kamwe ameweza kulijibu swali hilo kwa kutumia hoja kuu tatu. Moja, Ally Kamwe amesema ya kuwa sababu kubwa ya wao kutokuweza kuweka kiingilio kwa upande wa mzunguko ni kutokana na ukubwa wa gemu hiyo ambayo wao wanakwenda kucheza. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns sio gemu kubwa tu hapa nchini Tanzania, bali ni gemu kubwa Afrika nzima, na hivyo itakuwa inatazamwa kwa watu wengi. Manake ni kuwa sababu ya kwanza ni ukubwa wa mechi ndio ambao umefanya wao wasiweke kiingilio. Sababu ya pili, Ally Kamwe amesema ya kuwa ni kutokana na kuwepo kwa mifungo hii miwili, kwa upande wa Kristo mfungo wa Kwaresma na kwa upande wa Waislamu mfungo wa Ramadhani. Na hivyo kwa upande wa Kristo siku hiyo Jumamosi ambapo Young Africans watakuwa wanacheza majira saa 3 kamili usiku, Wakristo wao watakuwa katika mkesha wa kuamkia Pasaka. Maana ni kuwa siku ya Jumapili baada ya Jumamosi hiyo ambayo gemu itachezwa itakuwa ni siku ya Pasaka. Lakini pia kwa upande wa Waislamu wao watakuwa wamebakiza zile 10 za mwisho kwa ajili ya kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sababu ya mwisho na ya tatu ambayo Ally Kamwe ameweza kuitaja ni kuwa mchezo huo utapigwa majira saa 3 kamili za usiku. Maana yake ni kuwa utaweza kutamatika mishale ya saa 6 kamili za usiku. Na kama ambavyo tunafahamu, kufikia mishale hiyo issue ya usafiri wa umma inakuwa ni tatizo, kwa sababu baadhi ya watu wanaomiliki usafiri wao wa umma wanakuwa hawaendelei tena na shughuli zao. Hivyo basi kwa muda huo usafiri wa umma utakuwa ni changamoto, na hivyo inaweza ikamlazimu mshabiki kuweza kurequest mapema usafiri wa kumtoa Benjamin Mkapa kurudi katika makazi yake. Bana, hizo ndizo sababu kuu tatu ambazo Ally Kamwe ameweza kuzitaja kuhusiana na wao kuweza kuweka kiingilio cha bure kwa upande wa mzunguko katika mchezo huu ambao watacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns tarehe 30 Machi mwaka huu 2024. Bana, hiyo ni nyingine kutokea hapo Wolfs Sports Media. Langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Nikukumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe.